Baba, tunakuja mbele zako siku ya leo. Tunasema Bwana, hakuna jambo gumu kwako, mfalme wa mbinguni. Hakuna mwenye uwezo kama wewe Bwana. Hakuna atupiganiaye kama wewe Kristo. Hakuna anayetulinda kama wewe. Hakuna mpaji kama wewe Mfalme Jehova Jireh. Hakuna atupendaye kama wewe Mfalme. Ndio maana siku ya leo tunakutukuza. Ndio maana siku ya leo tunakuadhimisha. Ndio maana siku ya leo Bwana tunakuabudu na tunasema hakuna Mungu kama wewe. Hakuna muweza kama wewe. Hakuna mponyaji kama wewe. Hakuna Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza atuwaziaye mema kama wewe Bwana. Na ikawe siku ya ushindi, ikawe siku ya baraka, ikawe siku ya badiliko katika maisha yetu Bwana. Neno lako Bwana likafanyike uhai ndani ya mioyo yetu, likalete badiliko na uponyaji wa roho zetu, uponyaji wa nafsi zetu. Tunakuadhimisha na kukutukuza Bwana, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunasema asante kwa kuwa uko ndani yetu, kwa kuwa unatupenda. Hakuna gumu kwako, hakuna, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Hebu mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Mpigie Bwana makofi kwa sababu anastahili. Mpigie Bwana makofi kwa sababu yeye ni mwema. Haleluya, haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie umependeza. Najua umeshamwambia Bwana Yesu asifiwe, mwambie umependeza. Karibu nyumbani mwa Bwana, unaweza ukakaa, unaweza ukaketi. Tunamalizia mfululizo wa somo letu la bila kuficha, no filters. Leo pia tuna baraka ya kutembelewa na rafiki yetu Sarah Ndosi, karibu sana. Ni mke wa mme mmoja, anamtumikia Mungu pale Arusha na watoto wake watatu. Yuko pamoja nasi kuungana na siku share yale ambayo Mungu amemfundisha katika maisha yake ya ujana na katika maisha yake ya ndoa. Hebu tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya Sarah Ndosi. Mimi nataka tu nikumbushe pale tulipokuwa na tunakoelekea. Tulianza kujifunza kuhusu mahusiano ya aina tatu, lakini kwanza tulianzia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 31 unasema kwamba Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Tafsiri ya Kiingereza nasema kila alichokiumba Mungu, and behold it was exceptionally good. Manake wakati Mungu anamaliza kuumba dunia, kuumba kila kitu ambacho tunakiona, na mwisho anamuumba mwanadamu, Mungu anaikagua kazi yake, anaona nimeumba vitu vilivyo si vizuri tu, vizuri sana. Lakini nikirudi katika maisha yetu ya sasa hivi, unakuta kabisa tumekubali kudanganywa na shetani kwamba sisi tuna kasoro. Sidhani kama kuna mtu atanifuata kunichumbia. Sidhani kama kuna msichana atanikubalia proposal yangu. Sidhani kama nitakuja kuolewa niwe na watoto. Sidhani kama nitakuja kuwa mume kwenye nyumba. Kwa nini? Kwa sababu umesikiliza uongo wa shetani. Mungu amekagua kazi yake, anasema ilikuwa njema sana. Maana yake wewe sasa uko vizuri mno. Lakini mara ngapi unaamka asubuhi ukajiangalia kwenye kioo ukasema I'm exceptionally good. How many of us?
Kama mimi leo najua nimependeza hata kama hutaki. Najua sijavaa tai lakini nimependeza. Hata usipokubali. Maana nilienda kwenye kioo kwanza nikajiangalia. Nikamwambia mke wangu unaonaje? Akaniambia mwanangu umetisha. Lakini hata asingesema bado nimefanyeje? Haibadilishi ambacho atakisema. Nasema hivyo kwa sababu tunakimbilia mahusiano kwa sababu tunaamini sasa mahusiano yatatia sahihi uzuri wangu, yatatia sahihi ubora wangu. Kama kuna kasoro ambazo nilikuwa naziona nikiwa mdogo au nikiwa kijana, yule mwanamke atakuja ataweka sahihi, mwanangu uko vizuri. Au msichana alikuwa anaona na kasoro, labda alikuwa na kipilipili, jamaa atakuja kuambia una nywele nzuri. Mimi nishawatolea mfano nilipokuwa shule ya msingi nilitaniwaga na miguu ya kuku, alikuwa anasema chicken feet. Unajua zamani unavaa kaptula, sio kama siku hizi. Hey, jamani watu wameokoka kanisa hili wako very serious. Lakini ilikuwa rahisi mimi kuchukua ule utani na kuanza kujishtukia mpaka nije kuolewa afu Neema athibitishe. Mume wangu una miguu mizuri. Tunakimbilia mahusiano kwa nini? Kwa sababu ya approval. Tunaingia kwenye mahusiano for the wrong reasons. Lakini neno la Mungu linasema tayari alipokuumba, nasikia Waefeso wanasema Mungu alitengeneza kusudi lako kabla hajatengeneza sayari ya dunia, kabla hajatengeneza ulimwengu, kabla hajatengeneza na hajaumba jua, kabla hajaumba bahari ya Hindi, tayari kusudi lako tayari lilikuwa tayari. Yaani kusudi lako lilikuwa milele iliyopita. Kabla ya mwanzo lilikuwepo kusudi lako. Mwambie mwenzako kabla ya mwanzo. Lakini tunamsikiliza nani? Unasikiliza sauti za mjomba, shangazi, rafiki wa shule, zile kasoro zote ulizoambiwa kuhusu wewe unazibeba. Ili sasa zile kasoro zipakwe filter, makeup. Tunafanyaje? Tunaingia kwenye relationship. After tuingia kwenye relationship, the worst thing happens. Ndio kwanza tunaanza kuposti ili watu wasemeje? Power couple. Sasa power couple hata harusi hamjafunga. Alafu baada ya siku mbili unasema it's complicated. Umeona mambo hayo? Lakini kama ungesoma Mwanzo, kwanza umeumba kwa sura ya Mungu. Maana yake kila kitu ambacho Mungu anakibeba na wewe unacho. Come on somebody. Oho. Ndio maana Yesu alipoambiwa na wanafunzi tufundishe kuomba akasemaje? Anaanzaje sala Baba yetu uliye mbinguni? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapa papili napapenda sasa. Ufalme wako uje. Uje wapi? Uje wapi? Mwananyamala unapoishi, uje wapi? Salasala unapoishi, uje wapi? Mbezi Luis unapoishi. Mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Now, that is a powerful thing kama unasoma neno la Mungu na unalitafakari. Maana yake ni hivi, lile kusudi la Mungu kabla ya kuumbwa kwa dunia ambalo Mungu alikuwa amelikusudia kwa maisha yako, ndio unaliita sasa lile kusudi litimie right now. Oho. Tunakubali kupigwa chenga na shetani kwa sababu hatusomi neno la Mungu. Hakuna mtu atavalidate who you are katika maisha yako kama wewe hauja validate who you are through the lens of the scripture. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukajifunza kwamba we are wired kupenda, lakini kwa njia hizi tatu. Njia ya kwanza tulisema uhusiano wetu na Mungu, kumpenda Mungu, kuwapenda na kufanyeje? Oh, sasa ile hapa itabidi turudie. Maana na sura nazoziona najua wote tulikuwepo, kasoro wachache. By the way, kuna watu wametoka mbali jamani, hebu mpigeni makofi. Linguistic wetu amerudi kutoka States kupitia Nairobi. Wafula Monica is in the house. Sio peke yake, na Dorcas na is in the house. Come on somebody. Dada yao pia namuona is in the house na mume wake. Come on somebody. All right. Nasema hivyo kwa sababu walikuwa wanatufuatilia online, Nasema hivi kwamba tunapenda na Mungu anataka tupende na ametupa njia hizi tatu. Lakini njia hizi tatu zinategemeana. Tunampenda Mungu. Ili tumpende mwanadamu inabidi tumpende Mungu Ili tuweze kuwapenda wengine. Ili tuwapende wengine inabidi tujipende wenyewe. Maana yake inabidi tujikubali wenyewe. Na tukasema kwamba kujikubali ni mchakato. Lakini motivational speaker atatuambia kusoma kitabu cha njia tatu za kujikubali, umemaliza njia. Kujikubali ni kanisa lijasema jamani. Kujikubali ni ukiweza kumpenda Mungu, maana yake ni kwamba utaweza kuwapenda wengine. Lakini sio hivyo tu, utajikubali wewe ni nani, kwa sababu utakuwa umesoma Mwanzo 1:31 inasema kwamba kila alichokiumba kilikuwa chema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nitakimbia kwenye uhusiano wetu na wengine. Nitaka tu nipigilie mstari kwamba si kila mahusiano ni mazuri, kwa maana mahusiano yetu na wengine. Sitaki utoke hapo kwa tafsiri kwamba lazima niwe rafiki wa kila mtu. Kuna mtu alisema kwamba rafiki wa kila mtu ni rafiki asiye na rafiki. Sijui kama ina make sense kwako. A friend of everyone is a friend to no one. So kwa wengine tunatakiwa tuwe chumvi na taa ya dunia. Maana ya kuwa rafiki wa wengine, si kila mtu atagonga hodi nyumbani kwako na atakuwa na manufaa na wewe. Maana inabidi uwe na watu ambao wanaongeza thamani katika maisha yetu. Alisema dada yangu na kuibia pointi yako. People who add value in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaka ni cement hilo hapo. Na kingine tulisema kwamba hautajikuta katika sehemu sahihi. Inabidi ukusudie kwenda sehemu sahihi. Now, kwa nini tuko duniani? Nikikuuliza wewe kwa nini ulizaliwa? Usijibu swali. Maana unaweza kujibu swali ambalo sio. Kwa nini uko duniani? Neno la Mungu linasema katika kitabu waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 9 anasema kwamba lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio milki ya Mungu, mlioitwa ila kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Yaani tumeumbwa ili tutangaze sifa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tuko duniani kutangaza sifa za Mungu. Tunatangazaje sifa za Mungu? Kupitia tunda la Roho Mtakatifu. Kupitia vile tunavyobeba magumu. Unajua kuna wakati unaweza ukapigika lakini watu hawaoni umepigika. Yeye unakuona mwamba kweli kweli lakini umepigika sio mchezo. Wanakuja kwako, Dorcas, ulipitaje ile jaribu? Wanaambia ni Bwana tu aliyeniokoa. Kwa hiyo tuko duniani kutangaza ukuu wa Mungu. Lingine lakini Mwanzo 1:28 anasema hivi, Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, huyu ni Adamu na Eva, mkajaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai. Tuko duniani kuwa productive. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tuko duniani kuzalisha. Na kuzalisha hapa mimi nitaondoka kwenye context ya kuzalisha kwa maana ya vizazi na baba na mama. Hiyo nitawachia Neema na Sara, watakuja kuongea dakika chache zijazo. Mimi naongelea kuhusu kuwa productive kwa maana ya kazi za mikono yako. Ndio maana neno la Mungu linasema utakalokuta kulifanya ulifanye kwa nguvu zako zote. Lolote mkono wako upatalo kulifanya ulifanye kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko duniani pia kuwa productive. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutokubadilisha kitu haubadilishi chochote. Wanasema ukitaka kwenda sehemu ambayo hujawahi kwenda inabidi ufanye kitu ambacho hujawahi kukifanya. Kwa hiyo kwa kutokubadilisha kitu katika maisha yako au jambo au pattern of thought, hakuna kitu kinabadilika. Inabidi ubadilishe mtazamo wako kuhusu mahusiano. Inabidi ubadilishe vile unavyofikiri wewe au mimi kama mwanadamu kuhusu mahusiano ili uweze kubadilisha maisha yako. Nasema hivyo kwa sababu hii. Urudi kwenye neno la Mungu linasema nini kuhusu wewe kwanza. Kwa sababu kumbuka hichi, mimi wakati namuoa Neema Neema nilikuwa simjui. Nilikuwa sijui alilelewaje kwa maana ya tabia za nyumbani kwao. Neema kachanganya makabila mawili, ni chotara mke wangu, raia wa Rwanda, mama yake mtu wa Mbeya, huwa namtaniaga ni Mwangaza. Simuona tayari hapo eh? Mimi Mangi huko. Kwa hiyo tayari unaingia kwenye ndoa na mtu ambaye mko tofauti usiku na mchana. Sasa kama mtazamo wangu wa ndoa ni katika utamaduni wa Kitanzania, nimepigwa na kitu kizito tayari. Lakini kama mtazamo wangu wa ndoa ni kutokana na neno la Mungu linavyosema kuhusu mimi kama mwanadamu na kuhusu mimi kama mtoto wa Mungu, tayari niko salama, kwa sababu napokea maelekezo kutoka kwa Mungu wa mbinguni aliye hai. Ila kama unaingia kwa mtazamo wa culture yetu, sio kwamba culture yetu ni mbaya, kuna vitu vizuri vya culture yetu, lakini kuna vingine sio vizuri. Kila culture na uzuri wake na ubaya wake. Kabla sijawakaribisha Sarah na Neema katika maisha, nitaka nimalizie kwamba tunapenda sana kucontrol mwisho wetu au kucontrol environment yetu au kucontrol nani nitamuoa, nani nitamchumbia, au ile tunasema mtazamo wa watu kuhusu sisi. Watu wangapi wanafikiri wanapenda kucontrol mtazamo wa watu kuhusu wao? Hii unaweza ukanyosha mkono au usinyoshe. Ngoja nifundishe kidogo. Tunapenda kucontrol mtazamo wa watu kuhusu sisi. Ni kweli au sio kweli? Ni kweli. Ukitaka kujua uko hivyo, sikia siku moja mtu akisema umbea kuhusu wewe. Ah, ndugu yangu nataka kunyosha maelezo siku hiyo. Ah, haiwezekani. Mimi yule lazima ni hata siku moja mimi hapana, hapana, hawezi kunisema hivyo. Sasa kama hauko hivyo, kwani unakuwa upset? Ni kwamba unataka kucontrol mtazamo wako kwa watu, si ndio? Ili kile alichokisema na mimi nikinyoshe, ili watu wasijue vile alivyosema sio sawa, vile anavyosema mimi ndio sawa. Utatumia muda mrefu sana katika maisha yako. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kama unataka kuingia kwenye mahusiano, jua kwamba unaweza control vitu hivi viwili. Sema vitu viwili. Ngoja nifanye kama mnajua. Sema vitu viwili. Ehe. Juhudi yako na tabia yako. Your attitude. Vitu viwili tunaweza control kwenye maisha. Juhudi yako na attitude au tabia yako. Juhudi yako kwa maana hii, uchapakazi katika maisha yako. Hicho unaweza kucontrol. Ndio maana hata kwenye Mithali neno la Mungu linatuasa kuamka mapema, kuwekeza, kupanda wakati wa mvua, kutulia wakati wa jua kali. Na cha pili ni attitude au tabia yako. Maana yake ni nini? Ni vile unavyoitikia katika mazingira mabaya au mazuri. How you react kwenye negative environment au how you react kwenye positive environment. Tusema positive, kwani kuna kureact kubaya kwenye positive? Ndio. Uje kumwona mtu amepandishwa mshahara, kapandishwa cheo, sasa hivi analipwa kama milioni 8, gari fast amepata, kajenga nyumba Ushuani, ghafla bin vumbi kwa marafiki akupigia simu, akikuona amekusahau. Uje kumpata rafiki wa hivyo? Yeah, amereact vipi kwenye positive environment? Amereact kipepo, si ndio? Lakini vingine pia kureact kwenye negative environment. Unareact vipi unapopigwa na maisha? Watu watakufanyia chochote, shetani atakushambulia vyovyote. Kinachojalisha ni vile wewe una react. Huwezi kucontrol vinavyokuja kwako. Unaweza kucontrol unavyo react. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati tunaingia sasa deeper kwenye haya mafundisho, ujue kwamba usijaribu kucontrol kila kitu kwenye maisha yako. Nataka nimjue atakuwa anajua kupika au hajui kupika. Nataka nijue mchungaji, nataka nijue. Mimi niliwaambia Neema alivyomuoa Neema, mimi nilikuwa sijui kama anajua kupika. Sikujua, lakini kwa sababu mimi kwenye list yangu sikuwa ya kupika. Mimi kwenye kupika ilikuwa is not a big deal. Najua wanaume wengine mnaniangalia tu. Ngoja nikwambie, kama kupika is a big deal, mwanangu umepigwa na kitu kizito. Maana anaweza akawa anajua kupika, lakini mdomo wake, ndugu yangu, Radio Tanzania afadhali. Na anapika sio mchezo. Anakwambia tu. Kwa kama priority yako ni kupika, unajua umepigwa na kitu. Okay. Sasa mimi hiyo haikuwa priority. Mimi nilisema tu Mungu nataka mwanamke ambaye anakucha wewe. And then kingine nimwambia Mungu nataka mwanamke mzuri ambaye anavutiwa na. Yaani nikimuona ni kama leo alivyovaa. Come on somebody, you know. Si wengine tunafikiri vipi? Tukisema Muombe Mungu, watu hawataki kumwomba Mungu. Kwa nini? Wanaogopa Mungu atawa set up. Yaani Mungu anawaletea dada mmoja kavaa dera, kaoga na sabuni ya mbuni, kapaka Vaseline. Huyo ndo anafikiri ndo Mungu anakuletea. Yaani Mungu anakuletea tu mtu anakuset up. Yuko wapi yule pale? Huyo hapo. Alafu kama anakulazimisha kwa sababu yeye anamtaka, wewe humtaki, huyo ndo mkeo. Lakini sio kweli. Biblia inasema Mungu atatupa desires of our heart, au sio? Sisi tumeokoka kuliko Yesu. Kwa hiyo uamini kwamba Mungu atakuletea msichana mzuri ambao unavutiwa naye. Kaa na Elia atakusimulia alivyomwona mke wake. Ana ushuhuda mzuri sana na mseta kwa Elia hapo. Napata simu nyingi sana. Nachokwambia sasa utiwe moyo, usije ukaogopa kwamba naambiwa niombe maana atakuja mlokole yule mlokole, yani da hata nikiangalia mpira TV anazima. Kila saa ni maombi tu mchungaji. Yaani ananiambia maombi kila, hapana. You are going to have fun together, au sio jamani? Asa lisi mnacheka basi, hata nikiwakaribisha itakuwa vizuri. Jamani, mpigeni makofi anapokuja Neema Sarah Ndosi kuendelea na session iliyobaki. Karibuni. Makofi tena jamani basi.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mtabasamu basi kidogo, nione meno kidogo. Hallelujah. Amen. Amen. Yeah, asante. Asante, asante. Wachukue notes kabisa. Wow. Tunapoendelea na bila kuficha, ibidi niangalie hapo. Bila kuficha, Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio chapter ya mwisho kabisa na tuna mgeni mzuri sana. Ametoka all the way from Arusha. Na namshukuru Mungu kwamba hii ni ibada ya Kiswahili, kwa hiyo sitaongea sana kama unavyojua. Ingekuwa Kiingereza ingekuwa tofauti kidogo, lakini nampenda sana Minister Sarah na familia yako na watoto wako wazuri sana. Ningependa tu mjue kidogo, si ndio? Kuna wengine hapo wanasema jamani, huyu ni nani? Aha. Kwa hiyo ningependa tu uji introduce kidogo, wakujue kidogo, alafu tutaendelea. Amen.
Asante sana. Mchungaji Morris pamoja na Mchungaji Neema, asanteni sana kwa kunialika na kuwa katikati yenu. Najisikia vizuri sana. Kwa majina ninaitwa Sarah Ndosi. Mimi ni mke kwa mume ambaye ni Mangi, tena wametoka kijiji kimoja. Mimi na mume wangu Mungu ametubariki, tunakaribia kusherehekea miaka 10 ya ndoa.
Woo!
Na ni kama jana, ni kama jana. Mungu ametubariki na watoto watatu. There they are.
Oh.
Yeah. Watoto watatu, wasichana wawili na mkaka mmoja. Na kweli tuliomba Mungu atupe mkaka kuzaa watatu, yeah.
Amen.
Na Mungu alijibu.
Amen.
Professionally, kitaaluma mimi nafanya kazi ya maendeleo ya jamii kupitia shirika la kimataifa la Compassion International, na kazi yangu kubwa ni kusimamia miradi mbalimbali ya vijana Tanzania nzima. Kwa hiyo ndicho ninachokifanya, lakini pia nilianzisha initiative ya kusaidia na kukuza na kulea vipaji mashuleni. Kwa hiyo tulianza hapa Dar es Salaam, nafurahi kumuona Moses. Moses pia tumetoka naye mbali kwenye hiyo. Tumeendelea Dar es Salaam na sasa tuko Arusha, tunaendelea kufanya hizo mentorship programs, kulea vijana, kuwasaidia kuibua vipawa ili basi wawe watoke kwa watu wakubwa huko baadaye. Lakini pia mimi na mume wangu ni wajasiriamali, wafugaji.
Ooh, nice.
Tunafuga mbuzi, tunafuga kuku, tunafuga sungura. Hata ukiingia Instagram utakuta Orica Mini Farm.
Okay.
Ndiyo kazi ambayo tunafanya kwa kweli, na watu wanafurahia nyama ya sungura. Kwa hiyo ukija Arusha, karibu sana, tutakutengenezea nyama nzuri ya sungura, utaifurahia kabisa kabisa.
Yeah, na mambo mengine mengi. Kanisani nafanya huduma nyingi. Nafanya huduma ya utafsiri, ni mtafsiri wa mchungaji kiongozi, ni kiongozi wa vijana. Yeah, so I do a lot for God's glory.
Amen.
Yeah.
Amen. Jamani mpigie makofi. Unaona kuna vitu vingine hapa amesema hata mimi mwenyewe sikujua. Kwa hiyo ni vizuri kwamba ameweza kujiintroduce, kajua kwamba naye anafuga. Kama kuna watu wanapenda nyama ya sungura hapa, hallelujah. Hapo tunaweza kupata. Ya, tunapoendelea kuna maswali sana sana ambayo yalikuja na mengi ambayo tumekuwa tunaongelea ni Sarah yuko hapa kutupa mifano ambayo tunaweza kweli ni ya Biblia, lakini pia kuyafanyia kazi, unajua. Kwa hiyo tunataka kuongea vitu vichache hapa na maswali machache ambayo ataweza kutusaidia kidogo. Kitu cha kwanza, kwa sababu kanisa letu ni vijana, haleluya, wengi. Amen. Vijana wengi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambao vijana wanauliza ni kwamba nitajuaje huyu ni mtu wangu? Nitajuaje huyu ndio mtu wangu, huyu ndio mwenyewe, huyu ndio mume wangu, huyu ndio mke wangu, nitajuaje? Cha pili ni kwamba nitajua muda gani, muda gani. Alafu cha tatu hapo hapo ni kwamba sasa kwa Kiswahili sijui, wamejitahidi, pastor amejitahidi kuniambia Kiswahili ikoje, nikasema nitasema tu kwa Kiingereza. Red flags, red flags. Ehe.
Viashiria hatarishi.
Aya, hapo hapo unaona nisingeweza. Kwa hiyo nikaiachia tu hapo nikasema red flags. Kama utaweza kutusaidia red flags ambazo tunaweza kuziangalia kwenye sehemu ya kumwangalia mtu kama uko kwenye courting, dating, kuangalia kwenye huyu mtu atakuwa mwenyewe kwenye ndoa. Hizo red flags ni red flags gani ambazo zinaniambia ngoja hapo kidogo. Karibu Sarah, tuambie ya ujibu ya maswali for us.
Asante sana. Kwa swali la kwanza, nitajuaje kama ni mtu sahihi na nitajua ni wakati gani? Watu wamesema mengi sana hapa. Yaani mara nyingi watu wanasema utafanya hivi, utamwona anafanya unachokipenda, utaona hivi, unaweza ukamuona labda yule ambayo ana rangi nyeupe au nini. Yaani watu wanasema mambo mengi na wewe unaongeza na vya kwako, lakini moja ya msingi ambao nataka tusisahau katika kujua kama huyo mtu ni sahihi, hakikisha unafahamu sauti ya Mungu kwenye maisha yako.
Come on now. Yes.
Mungu ndiye ambaye atakuelekeza kwa mtu sahihi. Mungu ndiye ambaye atakuongoza. Biblia inasema kwenye Zaburi 23, uniongoza kwenye malisho ya majani mabichi, green pastures.
Yes.
Na moja ya eneo la malisho ya majani mabichi ni mahusiano.
Yeah.
Ukiwa unaweza kusikiliza sauti ya Mungu vizuri, atakuongoza kwa mtu sahihi. Kwa mahusiano yenu yatakuwa green pastures. Mahusiano yenu yatakuwa malisho ya majani mabichi. Mahusiano yenu yatakuwa still waters, maji matulivu. Mtafurahiana, mtapendana. Sio kwa sababu mmekutana kanisani, kwa sababu siku hizi watu wengi wanakuja kanisani, tutaiongelea mbele, lakini hawamjui Mungu.
Come on now.
Kwa hiyo kama kigezo chako ni kwamba anakuja kanisani, inaweza ikala kwako,
Yeah. Mm-hmm.
kwa sababu wasanii wamekuwa wengi.
Yeah.
Lakini kuifahamu sauti ya Mungu, na haitokei kwa wakati mmoja, it doesn't happen overnight. Ni mchakato. Kila siku nakaa na Mungu, kila siku naongea na Mungu, kila siku napokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Hautakosea. Atakuongoza mahali sahihi kwa sababu anakupenda. Na anasema wale kondoo wangu wanaifahamu sauti yangu.
Come on now. Sauti yangu. Amen.
Kwa ili uwe na uhakika na sauti ya Mungu, lazima ukae naye sawa.
Amina.
Sasa tuko kwenye ulimwengu wa microwave. Unataka tu 5 minutes sana, unaangalia mchungaji anaweza saa ngapi mimi niondoke niende nyumbani.
Yeah.
Sasa mtu wa namna hiyo, Mungu ataongea na wewe saa ngapi? Utaisikiaje sauti ya Mungu? Utajuaje sauti ya mchungaji mwema if you're always in a hurry, kila mara una haraka kutoka uweponi mwa Bwana? So stay in God's presence, kaa uweponi mwake, atakusaidia.
Na hapo hapo Sarah, nimependa ulichosema. Unajua kuna watu hapa nao wameoa na wameolewa.
Unaona, kwa hiyo kuna saa zingine hapa kuna mtu anaweza kuwa anasikia akasema, kwa hiyo namtafuta Mungu nimpate mtu. Unaona, lakini kumtafuta Mungu sio inaacha tu ukishampata mtu. Kumtafuta Mungu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea. Kwa hiyo nilitaka labda kama unaweza kuongeza kidogo kwa unajua kuna watu pia wanasema hii swali la hawapo sio la kwangu hili. Kwa hiyo yani kumtafuta Mungu, kusikia neno, kusikia sauti ya Mungu haishi tu kwenye kumtafuta Mungu, inaendelea. Karibu.
Inaendelea kwa sababu ukweli ni kwamba mkioana, kama alivyosema mchungaji, mmetoka kwenye makuzi tofauti, mmetoka kwenye mazingira tofauti. Kwa hiyo lazima kutakuwa na mahali pengine mnatofautiana, kwa sababu ni wanadamu. Umeelewa eh? Kwa sababu ni wanadamu. Kwa hiyo ili Mungu aweze kuendelea kuimarisha ndoa yenu, kuwapa chemistry nzuri, hiyo ufanye kwa nguvu zako mwenyewe. Na ndio maana hata wanafunzi walipoambiwa msubiri ahadi ya Roho Mtakatifu na ili mpokee nguvu, ni kwa sababu Mungu alijua hawezi kuproduce, hawezi kuitengeneza hiyo nguvu wao wenyewe.
Yes.
Wewe huwezi kufanya kwa nguvu zako mke wako aendelee kukupenda miaka 30, 20, 10, 15 baadaye.
Come on now. Come on now. Come on now. Come on now.
Unaweza ukamnunulia zawadi Range hapo nje na bado asikupende.
Yes.
Come on now.
Kwa hiyo kwa sababu hatufanyi kwa nguvu zetu wenyewe, tunarudi kwa yule mwenye nguvu, tunarudi kwa yule aliyetupa huyo mume na mke ili ndoa idumu.
Nzuri sana. Sasa tuendelee red flags. Hapo red flags. Najua ulikuwa na sita hivi ibada ya kwanza nilizipenda sana. Kwa ningependa uzielezee hizo red flags ambazo kwa watu ambao wanaangalia huyu ndio au sio, inakuwaje?
Okay, red flags au viashiria vya kuangalia kama huyu mtu ni sawa, au viashiria ambavyo ukiviona vikupe kusema okay, huyu ni mtu unaweza nikaendelea nao, au viashiria ambavyo ukiviona vikupe kupunguza speed kidogo, kwa sababu ni viashiria hatarishi. Jambo la kwanza, angalia namna huyu mtu anampenda Mungu. His love or her love for God. Unajua, unaweza kuwa na mtu kwenye mahusiano, wakati unaongea una macho mazuri, una hips nzuri, njoo basi geto, yani maongezi yanakuwa hot hot. Alafu ukibadilisha tu topic kusema hivi, unaonaje tuanze kufunga na kuomba? Unaonaje tuongeze bidii kusoma Biblia? Angalia huyo mtu anavyoitikia jambo lolote la kimungu. Unaonaje tutoe fungu la 10?
Yes.
Unaonaje ile sadaka ya umisheni tufanye? Unaonaje ile sadaka? Ukiona hafurahii mambo ya kimungu, hicho ni ashiria uko kwenye sehemu hatari.
Yes.
Ni ashiria kwamba uko kwenye sehemu hatari. Sasa hii nayo iko upande wa pili. Kuna watu wanaweza kaonyesha kweli wanaomba, wanafunga, anakwambia dada katika Bwana, si anakuchota? Si anajua ndo unakitaka hicho? Naye anakupika. Tuombe my sister, let's pray. Tu njoo geto tukemee mapepo, na kweli unaenda geto. Inakula kwako. Kwa hiyo iko pande mbili zote, kwamba angalia mtu ambaye iko extreme. Mara nyingi mtu anayefanya kitu kwa kupitiliza, ikupe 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 kuona na kuwaza mara mbili mbili.
Yeah.
Yaani lazima ifanye kwa kiasi. Na niwaambieni, unajua hizi dakika masaa mawili sio dakika 45, mtu amepiga poda, amevaa vizuri kanisani, isikufanye ukafikiri ndo yuko hivyo, yaani Jumatatu mpaka Jumamosi.
Ipo kila.
Yaani kuna mtu hapa akitoka hapo kutana naye pale parking, alafu ndo umepaki vibaya, umepaki nyuma ya gari lake, utajiuliza hivi ndio huyo alikuwa anashandarize kule ndani. Kwa hiyo angalia namna anavyoitikia mambo ya Mungu.
Amen.
Biblia inasema Tutawajua kwa matunda yao, kwa matendo yao, kwa tunda la Roho Mtakatifu.
Amen. Yes. Yeah. Yes.
Huyu mtu ana upendo, huyu mtu ana uvumilivu, huyu mtu ana utu wema, huyu mtu ana kiasi.
Yes. Yes. Yes.
The fruit of the Spirit will be the thing that you can measure.
Yes. Mm-hmm.
Itakuwa kitu ambacho utakipima na utakiona kwamba okay, huwezi kudanganya tunda, huwezi kufoji upendo, huwezi kufoji uvumilivu.
Amen. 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 Yeah. Yeah.
Yaani wewe kama sio uvumilivu, huwezi kudanganya kwamba unavumilia, huwezi.
Yeah. Hawezi. Amen. Amen. Come on.
So that's it. Lakini la pili, angalia kama ni mtu anayeficha ficha mambo.
Mm.
Yaani wewe uko kwenye mahusiano na mtu, kila saa simu iko kwenye aeroplane mode. Kila saa akipokea simu anaenda kuongea nje. Ni nini anachoenda kuongea nje? Hapa ndani tukiwa pamoja hawezi kuongea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kama sasa hivi hamjaoana anafanya hivyo, mkioana itakuwaje?
Mm-hmm.
Kwa ukishaona kuanza kuona viashiria hivyo, ujue tayari kuna kitu kinafichwa. Mimi na mume wangu password hizi, sijui simu. Kuna siku tulikuwa kwenye mazoezi tukabadilishana simu.
Mm.
Nikamwambia vijana, simu yangu anayo mume wangu, kwa hiyo nipigieni kwa simu yake. Walishangaa, mmebadilishana simu. Yaani waliona kama how dare you do that? Lakini we have nothing to hide, hatuna cha kuficha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo simu ziko wazi, password ziko wazi, Instagram kule, Facebook, yani maisha yetu tu yako hivyo, hamna kuficha ficha.
Amen.
Kwa ukishaona mtu anaficha ficha mambo, wengine wanazaa wanaficha kwamba nilizaa hapo nyuma, kwa sababu sometimes unaweza Mungu akubariki na mtoto ukiwa single, ni baraka pia, ukampeleka kwa bibi, ukaendelea na maisha kwa kutana na kaka, ukaona kwamba ukimwambia kama sijui atakukimbia au atakuacha au nini, unaficha ficha.
Mm.
Sasa hiyo nayo inakuwa alama kwamba huyu mtu kama ananificha hiki, ni kitu gani kingine ananificha hapa?
Mm-hmm. Kwa nini hawezi kusema? Yeah. Mm-hmm.
Sasa ukishaona mtu anaficha ficha, hiyo ni red flag.
Mm.
Lakini kingine cha tatu, mtu ambaye haheshimu mamlaka.
Mm. Yeah.
Ukikutana una mtu ambaye haheshimu mamlaka, the person who does not honor authority, mamlaka nyumbani, kwenye familia, mamlaka kazini, mamlaka kanisani, hiyo ni ashiria kwamba tayari una kimeo hapo.
Mm.
Kwa sababu kama hamheshimu mchungaji wake, kama hamheshimu bosi wake kazini, kama hamheshimu mama yake na babake nyumbani, what makes you think kwamba atakuheshimu wewe?
Mm-hmm.
Nini kinachofanya ufikiri kwamba wewe atakuheshimu kama hao wengine wote hajawaheshimu?
Mm-hmm.
Kwa hiyo lazima uitazame namna mtu anavyoishi na wazazi, anaongeaje na babake.
Mm.
Hata kama babake alimkosea, bado nafasi ya baba inabaki pale pale.
Mm. Yes. Yes.
Hata kama mamake alifanya nini, bado nafasi ya mama inabaki pale pale.
Yes.
Kwa ukiona mtu haheshimu wazazi, hiyo ni kitu cha kuangalia.
Mm.
Kingine cha kuangalia ambacho ni kiashiria hatarishi ni mtu ambaye ana wivu wa kupitiliza. Wivu wa kawaida ni sawa, unaweza ukawa nao, kwa sababu hata Mungu baba yetu ni baba mwenye wivu.
Mm-hmm.
Nenda kasome Kutoka 20 na ule mstari wa 4 inasema, hamta mwabudu Mungu mwingine yoyote wala kumtumikia Mungu mwingine yoyote, kwa kuwa mimi ni Mungu mwenye wivu.
Mm-hmm.
Kwa Mungu na yeye ana wivu, lakini wivu wa Mungu na wenyewe una kiasi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa wewe mtu kila mara uko wapi? Uko na nani?
Unafanya nini?
Unaongea na nani?
Uh-huh.
Uko he. Yaani kila sekunde ni he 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 he. Ukishaona hizo dalili, ujue hapo uko kwenye mazingira hatarishi, kwa sababu huwa inazaa mambo mengine mengi maharibifu.
Mm-hmm. Mm.
Mtu ambaye hawezi kujicontrol, kuwa na wivu wa kiasi.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo pia la kuangalia sana. Ila kiashiria kingine hatarishi, angalia kama huyu mtu natafuta neno abuse, kama huyu ni mtu anayefanya matendo ya kiukatili, abuse inaweza kikuwa kihisia, inaweza ikawa kimwili, kupiga, kudunda, kuchapa, kuvunja mikono, kuvunjana vichwa, sijui, yeah.
Mm. Yeah.
Lakini inaweza ikawa kwa maneno. Yaani kuna watu wengine wana maneno makali,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yaani anakuambia, anaongea maneno magumu ambayo anaondoa hata utu wako.
Mm-hmm. Mm.
Sasa ukishaona mtu wa namna hiyo, hicho ni kiashiria hatarishi.
Yes. Mm.
Huyo ni mtu ambaye hafai, hakufai. Sasa mara nyingi tunanyamaza, tunakaa tunasema, watu wataonaje nisiseme na nini.
Mm-hmm.
Lakini kama kuna mazingira hayo,
Mm-hmm.
tafuta msaada. Ipeleke mahali sahihi kwa watu sahihi, pate msaada ili basi tuweze kuwa na namna nzuri ya kuendelea mbele.
Mm-hmm.
Na hasa hii sasa kwa wale ambao wameshaoana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Umeoana, labda hakuwa abusive, hakuwa mkatili, huko nyuma umeingia kwenye ndoa, mtu ameanza kukupiga. Na Biblia imeshawaambia mpaka nini? Mpaka kifo kuwatenganisha. Sasa kifo sio ikawa kwa upigo wako ndio iwe kifo. Don't wait for that, usisubiri hiyo.
Yeah.
Kama kuna hivyo vitendo, tafuta mtu unayemwamini, sema naye.
Mm. Speak. Speak. Yeah.
Watu wengi sana tumepoteza na tumeona hata trend ya mwaka huu, amekufa gesti, sijui mpenzi wake aliona wivu akamchoma kisu.
Yeah.
Tumezisikia hizo.
Yeah.
Lakini haikuanza siku alipomchoma kisu, mnajua.
Mm-hmm.
Imeanza kwa maneno, nitakupiga ujue, nitakudunda ujue, nitakuua ujue, afu uko hapo hapo tu.
Yeah.
Get help, pata msaada.
Amen.
Na Mungu ni Mungu wa haki, hafurahii haya matendo kabisa.
Amen. Mm. Mm.
Unajua kwenye Jewish law, mtu akibaka ni sawasawa tu anastahili kufa. Sasa it's that serious. Hapo amebaka, amemtendea mtu tendo la kikatili.
Mm.
Si zaidi sana mambo mengine yote ambayo tunachukua kawaida. Ikifika kwenye mambo ya ukatili, jamani, tusikae kimya.
Mm.
Hiyo ni ashiria ya hatarishi kubwa sana. Lakini ya mwisho kwa leo, mtu ambaye yuko selfish, mtu ambaye anajiangalia mambo yake tu.
Mm. Mm-hmm.
Umewahi kuwa una chat na mtu, mambo safi za kwako, poa. Sentensi zote zinazofuata ni yeye tu, ni yeye tu. Hakuulizi unaendeleaje?
Mm-hmm.
Hakuulizi umekula nini? Hakuulizi ulisema leo unaenda kwenye interview, interview imeendaje? Ulisema leo unaenda kwenye mtu ambaye hakuulizi, hafuatilii mambo yako.
Mm.
Wewe kila saa lazima wewe tu uulizie mambo yake.
Mm.
Hicho ni kiashiria hatari.
Mm.
Ina maana huyu mtu ajali, na mtu kama hakujali hawezi kuwekeza kwako. Unawekeza mahali tu unapojali. Sasa Biblia inasema where your treasures is, yalipo, ndipo moyo wako upo.
Mm. Yeah, your heart. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kama moyo uko hapo, atawekeza nini?
Mm.
Hamna kitu. Na mimi nikatoa mfano huu.
Mm.
Ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye kila saa yeye anachukua, anachukua tu, anachukua, anachukua, huyo mimi namfananisha na mwizi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu tabia ya mwizi ni kuchukua tu, always.
Ni kuchukua. Yes. Yes.
Mwizi hatoi hata siku moja.
Mm-hmm.
Sasa wewe kwenye mahusiano na mwizi, jambazi, unafanya nini hapo? Kwa hiyo hiyo inakuwa kiashiria kwamba uko mahali hatarishi.
Amen.
Kama uko na mtu ambaye hatoi, mara zote yeye anachukua, itakupa kujiangalia mara mbili.
Amen, amen. Mmezipata hizo? Mmeziandika hizo? Sasa nimeona kwamba umewapa red flags. Ya Simba Rush ameipata hiyo na yeye pia amesema amen. Ya, nimeona kwamba tumesema kwenye red flags kwa watu ambao wanatafuta, wanaangalia, sio kutafuta, sijui ni neno zuri, lakini wanaangalia huyu inakuwaje. Sasa kwa labda kuna mtu hapa anasema bwana, mbona mimi nimeshaingia? Alafu kuna mambo fulani hapo umeyasema ambayo ni red flags, lakini niko kwenye ndoa tayari. Sasa nafanyaje? What do I do? Najua umeongea kuhusu abuse kidogo, lakini kwenye hivi vitu vingine tunafanyaje tukiona hivi vitu kwenye mtu ambaye tuko naye? Yani tumeoa, tumeolewa, yes, tunafanyaje?
Moja ya njia nzuri ya kutatua mambo yenu ni kuzungumza, ni kutengeneza culture, kutengeneza tabia ya kukaa na kuzungumza, na kukaa kwa namna ya kusema Nini kinaenda vizuri?
Mm-hmm.
Mimi na wewe kama mume na mke, ni kitu gani sasa hivi kwenye ndoa yetu unafurahia?
Mm-hmm.
Ni kitu gani nakifanya unapenda niendelee kukifanya, yani kinakubariki?
Mm-hmm.
Alafu pia get time, pata muda wa kusema ni mambo gani ambayo hayaendi vizuri sana sasa hivi au hayakufurahishi.
Mm-hmm.
Sio jambo rahisi, lakini inasaidia sana kutengeneza mahusiano yenye afya.
Yes. Yes.
Moja ya changamoto ambazo mimi nafanya vitu vingi, kwa hiyo most of the times nakuwa busy sana kwenye simu. Kwa siku moja wakati tunakaa na mume wangu tunakuwa na hizo moments mara kwa mara, nini kinaenda vizuri, nini, akasema simu, you are so busy.
Mm-hmm.
Na umaga. Na sometimes unataka kujitetea, unajua na kazi nyingi. Yaani kwanza unakimeza Piriton kama chuma ilivyo, lakini from there tunaulizana what can we do?
Yes. Yes.
Kwa tuka agree tunakuwa na kitu kinaitwa
That's,
digital sunset. Yaani kipindi vifaa vyote vya kidijitali vinazama, tunaviweka pembeni, tunakaa na watoto, tunacheza, tunakula pamoja.
oh, I like it. Wow, that's good. That's good.
Yaani tukasema lazima tuhakikishe 1 hour angalau, kwa sababu sasa kiukweli hauna muda mrefu sana katikati ya wiki, lakini kila siku tukiwa na lisali moja ya pamoja intentionally, everything aside, inasaidia kuleta hiyo bond.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini hiyo isingetokea kama tusingeongea. Na ukiendelea kunyamaza, hii issue ya simu itajengea kitu kingine, itajengea kitu kingine, itajengea kitu kingine.
Yes. Yes. Yes.
By the time unashtuka, mnagombana kwenye kitu kingine, lakini kumbe tatizo ilikuwa kitu kingine.
Lakini, yes. Yes.
Kwa hiyo hiyo msiogope. Unaweza kuogopa kusema feedback, lakini akiniambia hapa itakuwaje?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Akiniambia hapendi kitu fulani.
Mm-hmm.
Hata mwanandoa muulize, maisha yetu ya ndoa, maisha yetu ya tendo la ndoa, unafurahia?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ninafanya vizuri?
Mm-hmm.
Niongeze nini kiuno?
Bado hatujafika, tunaenda huko sasa, tunaenda huko. Nimependa sana, amesema inaitwa digital sunset. I like that. Sijui kama mmeandika. Mpo jamani, mpo? Hiyo hashtag nzuri sana, digital sunset. Nimeipenda sana. Na unajua ulivyokuwa naongea nikasema kuna saa zingine hivi vitu vinaweza ukawa unaviongea kwa sababu hapo ni mwenzangu au hii mwenzangu au hii ni mimi. Unakuta sasa kwa sababu hamjaweka sehemu au mazingira ambayo yanaweza kukaa na kuongea hivyo vitu, unakuta unavimeza tu na haviongelewi. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho ningesema, ningesuggest na hapo ni kwamba usianze leo afu ukasema unajua alivyokuwa anasema mwizi, wewe ndio mwizi. Usianze hapo na kuomba. Hapo usianze. Ya kwanza unaanza kwamba vipi, unaendeleaje? Just unaendeleaje? How are you? Unajua, have you been? Vitu kama hivyo. Mwezi unaokuja huko mkishaanza kuongea mambo vibaya nafanyaje hapa, ndio hapo mnaweza kuweka kidogo kidogo. Sio kutatua tatizo leo leo hii, sawa? Ni tunaanza tu kidogo kidogo. Amen. Tuanza na vitu vizuri. Amen. Ndio tuanze navyo. Sasa sawa, wakati tunaongea hapo, najua umeshaanza kuanza mambo mengine ambayo tulikuwa tunaendelea kuanza. Ni kwamba tunataka kuongelea topic ambayo kanisa sana sana kwenye vijana ambao hawajaolewa, hawajaoa, hatuongelei sana. Na mimi naweza kuchukua example kabisa kwamba nilikulia kwenye mtoto wa mchungaji, watoto wa wachungaji. Kwa hiyo kulikuwa kuna zile seminar za ndoa zile zenyewe nzuri sana, hot fire. Unakuta kwamba kwa sababu wewe haujaoa, haujaolewa, unakuta kwamba mlango unafungwa kabisa. Boom. Hawezi kuingia hapa. Kwenye hii topic hii hapa ni topic tu ya watu ambao wameoa. Kwa hiyo kwa leo, na kwa sababu sisi ni Hope City na tunajua kwamba Mungu ataleta ndoa ambazo zitasimama kwa nguvu na zitaenda kufanya, yani zitaenda kubadilisha ulimwengu. Tunajua kabisa. Ndio maana tunaziongelea hizi na ndio maana tunataka kujua, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba watamjua yeye kwa ajili tunavyopendana. Kwa hiyo kama sisi hatupendani, kama sisi tuko kama hawa wa ulimwengu, Basi watu hawatajua Yesu. Lakini kwa ndoa zetu watu wataokoka. Unajua hivyo? Kwa ndoa zetu watu wataokoka, kwa familia zetu watu wataokoka. Watasema jamani, hawa watu wako tofauti. Kwa hiyo sasa kitu ambacho nilijua kwamba unakuta kwamba huku ndani hatuongelei, lakini nje vinaongelewa vizuri sana. Shuleni vinaongelewa, come on, college vinaongelewa, lakini hapa kanisani haviongelewi. Na nikagundua kwamba kitu ambacho kimesababisha ni kazi ya shetani of course, lakini ni kwamba imeweka kwamba kwenye tendo la ndoa imekuwa kitu kibaya, wakati Mungu aliweka tendo la ndoa ni kitu kizuri sana. Kwa cha kwanza ni kwamba akili inabidi ibadilike, ijue kwamba kuna utamaduni wa tendo la ndoa ambao Mungu ameiweka, ambayo iko tofauti na utamaduni wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kwamba ukiangalia hapa unajua kabisa kwamba neno la Mungu, napenda kwenye Kiingereza imesema kwamba to go and be fruitful and multiply. Pastor ameongelea, amesema kwenye production, kazi, mikono. Fruitful and multiply, mimi nasema kwenye watoto. Umeona? Adam and Eve when they walivyochukua tunda, Mungu aliweka akasema kwamba kwa mikono yako utafanya kazi, uta sweat, si ndio? Utatoka jasho, si ndio? Unaona? Kwa nani, kwa Hawa naye kwa kuzaa itakuwa ngumu kwako. Si umeona hivyo vyote? Lakini kitu ambacho Mungu hakusema ni kwamba hakusema kwamba kwa tendo la ndoa litakuwa kazi. Si tuseme Bwana Yesu asifiwe kwa hilo hapo. Ingekuwa kazi, naona kuna wengine wamesema amen kwa nguvu. Ingekuwa kazi jamani, tusingekuwa na watoto hapa sasa hivi, si ndio? Mungu ameliweka hilo, ni jambo zuri sana, ni nzuri sana. Yaani mtajua mkiingia huku. Bwana Yesu asifiwe. Ni nzuri sana. Na Mungu ameiweka hivyo ili ile multiplication and fruitfulness, the kingdom of God, yani watoto ambao wanakuja. Najua Sarah hajasema kwa sababu amesema watoto wake anaita ni kingdom giants. Amesema watoto wake anaita kingdom giants. Mimi nasema kingdom gangsters. Okay? Ndio kingdom gangsters. Kwa hiyo tunahitaji hii image ya Mungu ambayo sisi tulivyo, inatakiwa to produce hiyo image ya Mungu kwenye mstari au kwenye order or structure ya Mungu ambayo ameiweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kina na nini kwamba tunatoka kwenye huo mstari ambao Mungu ameuweka, tunaenda kinyume nacho. Ndio maana unaona kuna vitu vingine vinakuwa ngumu sana kwenye mambo ya mahusiano na vitu kama hivyo. Unajua unaweza kumdate mtu, ukamdate mtu kikawaida tu mkaachana ikawa sawa. Lakini ukiwa unamdate mtu alafu ukafanya tendo la ndoa, unakuta hata kuachana inakuwa ngumu zaidi. Kwa sababu hiyo neno la Mungu linasema mnavyokuja mnakuja as one. Kuna spirit ambayo inakuja, mnakuwa pamoja as one. Kwa yani ku divide one is very hard. Ku divide one and one, yani kumtoa mmoja na moja sawa, unaweza kumtoa. Lakini once they are unified as one body, as one person, it's hard to tear them apart. Umeona? Ndio maana Mungu anasema kwamba kwenye Mwanzo anasema kwamba, I'll say it in English. Anasema kwamba a man will leave his mother and father and cling or cleave or joined to his wife. Hajasema mwanamke, amesema mke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna utofauti wa mwanamke na mke. There's a difference between a woman and a wife. Praise the name of the Lord. The union of that is supposed to be, inatakiwa kuwa kwa mke, sio tu ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho nataka, na Sarah ataongea zaidi, nataka tuangalie kwenye hili jambo la premarital sex au tendo la ndoa. Na tuliangalie sio kwenye ile macho ya hii jamani, kanisa hili leo wanaongelea kuhusu tendo la ndoa eti. Tuangalie kwenye mfano ambao Mungu ameuweka na kwa nini ameweka hicho kitu kiwe vizuri. Kwa tunaongelea kwa watu ambao wanaelekea kuingia kwenye ndoa, kwa nini wasiingie kwenye hilo jambo, na watu ambao wako kwenye ndoa waendelee kufanya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mbona watu kwenye ndoa jamani, mbona mko kimya jamani? He? Nisikia amina, amina, amina. Hamna. Asante. Amen, amen. Karibu Sarah.
Tendo la ndoa ni tendo la baraka sana. Na nilitoa mfano huu asubuhi nikasema wakati tunakuwa mama yetu alikuwa anapenda sana kutengeneza keki. Hasa katika utoto ule tulikuwa tunapenda sana kulamba ile icing sugar. Yaani alikuwa anatenga unga hapa, sukari hapa, icing sugar hapa nini. Kwa tunalamba ile icing sugar, tunailamba. Tunakuwa tumeshaishiba icing sugar. By the time keki imepikwa vizuri na itoka kwenye oven, yani matumbo yetu yamejaa, hayana nafasi ya kufurahia ile keki. Sasa tendo la ndoa kwenye ndoa ni sawasawa na kufurahia ile keki ambayo inakuwa imeiva nzima nzima, imeiva vizuri, imechanganywa icing sugar, imechanganywa sukari, imechanganywa unga, yani imeiva, imekuwa tayari.
Yes.
Wengi wenu sasa ambao ni vijana ambao mnataka kuonja onja kabla ya ndoa, ni sawasawa na kushiba ile icing sugar. Sasa icing sugar haina jambo, jambo lipo kwenye keki.
Come on. Come on, come on.
Kwa hiyo subiri keki iive, iingizwe jikoni, itoke imeiva sawa sawa, ule uifurahie.
Uh-huh. Come on. Yes. Amen. Come on.
Na mtu ambaye ameonjaonja icing sugar ni tofauti kabisa na mtu ambaye atakula keki.
Kabisa.
Na mtu ambaye anaonja icing sugar kabla ya kula keki ni tofauti na mtu ambaye amesubiri asionje icing sugar ale keki nzima nzima.
Yes. Yes. Come on.
Anayesubiri keki nzima nzima ataifurahia, ataiona ni tamu, ataithamini, ataipenda, yaani hivyo.
Yes. Yes.
Sasa unaweza kupata unaingia kwenye ndoa na mke mkali, hana shida yoyote, lakini kwa sababu ushaanza kuonjaonja ile icing sugar, by the time anatoka unaanza kumuona kama ni wa kawaida, yani kama vile hana jipya, yani kama vile icing sugar ilikuwa tamu zaidi.
Hey.
Huo ni uongo wa shetani.
Yes.
Wait for the cake
Man.
Yes.
in the oven.
Yes.
Come on now.
Iive itoke ule.
Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mfano mwingine ni sawa sawa na kuweka kibubu. Wangapi wanajua kibubu?
Mm-hmm.
Unadunduliza tu hela, unadunduliza tu hela mpaka yani uwe na hela ya kutosha kununua kile unachotaka kununua.
Mm-hmm.
Sasa wakati uko single ni wakati mzuri wa kudunduliza kwenye kile kibubu chako. Hakikisha kina sheheni, kinajaa sawa sawa, ili by the time unapoingia kwenye ndoa unaifurahia kile kibubu. Sasa ambao hawataki kusubiri ni sawa na mtu ambaye anaweka 200, 300, 400, 500, buku imefika, anatoa, anaenda, hafanyi kitu chochote cha maana.
Anaichukua. Mm-hmm.
Huyo mtu anayefanya hivyo na mtu ambaye anadunduliza kibubu chake mpaka kikapata milioni au ikapata 50,000 ya kwenda kununua kitu cha maana ni watu wawili tofauti.
Yes.
Kwa hiyo chagua kule mtu ambaye unadunduliza, I will wait, I will wait for something good.
Mm-hmm.
I will wait, I will wait on my marriage day, on my wedding day, ndo nitafungua kibubu changu nifurahie masheheni kule, mahela manini yaliyojaa jaa jaa jaa, ndo nitafurahia.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo usione tabu kudunduliza kwenye kibubu chako.
Mm-hmm.
Dunduliza upendo, dunduliza muda wa kujifahamu, dunduliza maombi, dunduliza kumfahamu Mungu, ili mnapoingia kwenye ndoa you have abundance.
Mm-hmm. Yes.
Sasa tunaingia kwenye ndoa, kibubu kiko empty, tumesha kila kila sana.
Mm-hmm.
So that's the example ambayo ningeweza kutoa faida ya kuendelea kusubiri.
Mm.
Subiri keki mwana, mwambie subiri keki itaiva tu.
Yes.
Afu utaila mpaka utaomba po.
Hey.
Si ndio mchungaji Morris?
Ah, kabisa kabisa.
Sasa kwa nini tunasema no sex before marriage? Kwa nini tunasema hapana, usifanye tendo la ndoa? Tena inaitwa tendo la ndoa. Usifanye hilo tendo kabla ya ndoa. Ni kwa sababu Mungu amesema.
Yes.
Yaani kama hatuna sababu nyingine za STDs na nini na kupata magonjwa na maroho ya ajabu ajabu. Kuna watu wengine mkilala na mtu unakuwa maskini, unaanza kuona biashara haziendi, mara unapata mikosi, gari linagongo gongo, unakamata na traffic, kumbe ni roho tu ya huyo msichana au huyo mvulana uliyelala naye.
Yep.
Hasijaenda huko mbali huko, lakini nasema Cha kwanza, sababu ya kwanza kwa nini tunasema usifanye hivyo ni kwa sababu Mungu amesema, na kama kungekuwa hamna sababu nyingine tungebaki na hiyo tu.
Amen. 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 Amen.
Mungu amesema no.
Yes. Yes.
Sasa nenda ufungue Wakorintho wa kwanza 6:18 mpaka 20. Wakorintho wa kwanza 6:18 mpaka 20 inasema, ikimbieni zinaa. Sio ukemee, sio shakabote yada boko sayada da ye de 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 do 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 do. No, ikimbieni zinaa. Alafu anasema kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Mm. Mm. Yes.
Anasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani, kwa thamani.
Mm. Mm.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwili wako ni hekalu.
Mm.
Sasa pata hii picha, wewe na yule msichana au wewe na yule mvulana mnaweza kuja kufanya tendo hapa kanisani?
No.
Mna ujasiri wa kufanya hivyo?
No.
Si mnaenda mafichoni fichoni, BNB, Airbnb, huko hamna mtu anajua, kwa sababu hekalu ni sehemu safi,
Yes. Yes.
hekalu ni sehemu takatifu, hekalu ni sehemu ya baraka.
Yes.
If only you could see your body as the temple. Kama ungeweza kuona mwili wako kama hekalu.
Yes.
Unajua tukija hekaluni tunapokea majibu ya maombi yetu. Tukija hekaluni tunapokea nguvu ya kusonga mbele.
Amen. Amen.
Tukija hekaluni tunapata kushinda. Tukija hekaluni tunainuliwa. If you would see your body, mwili wako ni majawabu ya yale yote unayopitia, kwa sababu ni hekalu.
Yes. Yes. Yes.
Uwepo wa Mungu uko hapo, majibu, uponyaji, uzima uko kwenye hiyo hekalu. Sasa kwa sababu iko hivyo, usilichafue kwa namna yoyote ile.
Yes. Amen.
Yaani ukitembea kwa namna hiyo, hautajichukulia poa, hautaruhusu kijana akushikeshike, hautaruhusu kufanya zile mnafanya siku hizi zinaitwa sex texting.
Yes. Mm.
Hautafanya kwa sababu you know the value of your body
Yes. Amen.
kama a holy, precious, powerful temple of God.
Yes. Amen.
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 Kwa hiyo that is one. Mungu amesema hivyo. Naandika mistari mingine kwa muda wako utasoma Thesalonike wa kwanza 4:3 mpaka 5, Waebrania 13 mstari wa 4, Waefeso 5:3 ambayo inasema zisiwepo, yani isisikike jambo lolote la uchafu katikati yenu.
Mm.
Tunaishi kwenye mazingira magumu na naelewa kwa sababu mimi pia nimekuwa kijana na hata sasa bado ni kijana. Na it doesn't mean kwamba ukishaolewa watu hawakufukuzii, watu hawakupi compliments, hawafanyi nini, hawajimwagi, hawajilipui na mazawadi na nini. They still do that.
Mm.
Lakini ninafahamu kwamba mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Yes. Amen. Amen.
And that is enough.
Amen.
Na kufahamu hivyo haitokei usiku mmoja.
Yeah.
Ni jambo unajiambia kila siku, mimi ni hekalu.
Yep. Mm-hmm. Mm.
Ni rahisi sana kusoma mambo ya Yusufu alivyomshinda yule mke wa Potifa, lakini nataka nikwambia hakusema yale maneno pale, nitamtendaje Mungu uovu huu?
Yes. Yes. Mm.
Hayo maneno Yusufu nataka kuamini alikuwa anasema kila siku,
Amen.
Mm-hmm.
kiasi kwamba yakawa kawaida kwake kusema, maana huwezi kutoa kile ambacho hauna.
Yeah. Mm-hmm.
And you can't fake. Yaani unajua kukutana na jambo, yaani huwezi kudanganya danganya, yaani sasa hivi uanze kuwa Jackie Chan hujawahi kufanya mazoezi, uongo. Yaani lazima huyo Jackie Chan tunayemuona anapiga piga ngumi nini, kila siku anafanya mazoezi. Kila siku wewe ukiamka asubuhi unajiambia nini? Kila siku unapoamka, unapoanza siku, unapoenda kwenye hicho kidate, akilini kwako, maana wengi wetu tunapoenda kwenye date umeshajiambia I wanna touch her, I wanna kiss her.
Yeah. Yes. Nina nini? Yes. Come on. Come on. Come on.
Ndio kilichokujaa kwenye akili na moyo, ndio ulichokuwa unajiambia. Badilisha unavyojiambia.
Yes.
You're going for a date, yes, lakini hili ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amen.
Badilika totally.
Oh, that's so good. So good.
Namna utakavyoheshimu tendo la ndoa na namna ambavyo utaona ni adhabu.
Yes. Yeah.
Sometimes you feel like waiting is a punishment. Damn, I'm waiting for this fine girl. Mbona kama ni adhabu hii?
Yeah.
Lakini ukiwa na mindset, hili ni hekalu takatifu. And waiting is just how many months?
Yeah.
How many weeks?
Yeah.
Sio muda mrefu. Guys, you're going to have sex and plenty of it. Mpaka utaomba po, utasema, baba, inatosha. Kesho ni siku nayo. So I want to encourage you, waiting is a blessing. Subiri tu, kuna baraka tele katika kusubiri.
Yeah. Amen. Amen.
Amen. That is powerful. Yes. Sasa kwenye kusubiri hapo uendelee tu moja kwa moja. Unajua kuna vitu vingine kwamba kuna saa zingine environment ambayo tunajiweka, kuna unajua hata macho, masikio, haya yote. Kuna kitu ulisema pale kwenye nani wa Korinto hao 18, nasema flee, sema flee, run, run. Kwa hiyo kurun pia sio kwamba ku physically run kama Joseph alivyofanya, lakini pia unaangalia kwenye macho pia una flee, kwenye masikio una flee, unasikia ni, unaona nini, unasikia nini. Hayo mambo yote yana contribute kwenye hiyo hali pia. Kwa hiyo wakati tunasubiri, kuna vitu vingine ambavyo ulivisema asubuhi ambavyo tunaweza kufanya ili tusiwe idle. Pia idleness inatuweka kwenye sehemu ambayo tunajikuta kwenye sehemu ambayo hatutakiwi kuwepo, kwa sababu tulikuwa tufanye chochote. Tungekuwa tunafanya kazi, tungekuwa tunafanya kitu ambacho tunatakiwa kufanya, tusinge kujikuta tuko hapa kwenye guest tumekaa some type of way ambayo hatutakiwi kukaa. Kwa hiyo tuambie tu kuna vitu vingine ambavyo tunaweza kuvifanya ili akili zetu zibadilike kidogo, zisiwe tu zinafikiria hayo mambo mengine. Kuna nini ambavyo tunaweza kuvifanya ambavyo vinaweza kutusaidia?
Amen.
Amen. Nitakuja tu kwa maeneo matatu. Jali nini unalisha ufahamu wako, jali namna unavyotumia muda wako, na jali watu ambao unakuwa nao. Sasa kwenye kujali nini unalisha ufahamu wako, ni vizuri sana kuwa na mpango mkakati wa maendeleo yako binafsi, personal development plan. Sasa hivi tunakaribia mwezi Novemba, mwaka ni kama umekaribia kuisha, na labda mwaka huu kupata fursa ya kuwa na personal development plan, kuweka mpango wako binafsi wa maendeleo. Sasa kuna wakati unasema nimeamka, siku Bwana amenipa, haleluya, basi, lakini hauna plan yoyote. Weka shabaha, target. Weka shabaha ya maeneo ambayo kimkakati unataka ukue, kwa sababu ukishaweka shabaha hiyo utalisha hayo maeneo. Kiroho unataka ukue kwenye eneo gani? Labda wewe umejiona kwenye eneo la maombi hufanyi vizuri, kwa unataka ukue, unaweka mkakati, nitasoma vitabu hivi, nitasikiliza hiki. You're feeding your mind, misuli ya ufahamu wako unaikuza kwenye eneo hilo unalotaka kukua. Labda kitaaluma, professionally, how do you want to grow katika mwaka unaoanza? Labda kitaaluma unataka kazini upande ngazi, ufanye shughuli zaidi, uweze kufanya vizuri, uandike ripoti nzuri zaidi, uboreshe namna unavyoandika email zako, uboreshe namna unavyofanya biashara yako. Sasa hivi YouTube has so much resources. Unaingia, unajifunza, una practice, unajikuta unafanya vizuri. Lakini haitokei bila mpango kama unataka kukua katika hilo eneo. Kwenye uzazi, kama parents, kama wazazi, hatujui malezi.
Mm-hmm.
Hatujui malezi. Kwa hiyo tafuta kujifunza, nafanyaje kwenye malezi watoto wafanye vizuri.
Mm.
Wanapoendelea kukua wanakuwa na changamoto zao tofauti. Usipoweka mkakati wa kujifunza, Instagram, mimi natumiaga tu Instagram, kuna pages ambazo zinanipa vihints, vitips vidogo vidogo. Yaani unapita tu hivi unasoma, kumbe hiki nikifanya, okay, hiki hii nikimjibu hivi mtoto, nikimwambia hivi namjenga uwezo. Mfano sisi tumekuwa tunajua acha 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 acha. Nikasoma siku moja akasema badala ya kumwambia, badala ya kumkataza mtoto, Mwelekeze alternative anatakiwa afanye nini.
Mm.
Yeah, that's good. That's good.
Badala ya kumwambia tumechelewa, tumechelewa, fanya haraka, mwambie tuna dakika 15 tunaondoka kwenye nyumba, jitahidi umeshajiandaa. You see, that's different na kusema tu umechelewa, tumechelewa, tumechelewa. Then they also confused, tumechelewa where, which kuchelewa.
Yeah, that's good. That's good, Sarah. That's good. Yeah.
Mnashangaa mmenuniana wote, mnatoka hapo. Lakini ungemwambia una dakika 15, we have to be at the car, we are leaving, inakuwa tofauti.
That's good.
Au acha, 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 alafu akishaacha fanyaje?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Useme afanye nini, akishaacha then what?
Mm-hmm.
Lakini ukimwambia acha hiki, hebu fanya hiki, inasaidia. Au mfano unaona mtoto anampiga mwenzake, ni rahisi kumwambia acha kumpiga, acha kumpiga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa nini unapiga, unatumia mikono? Lakini ungeweza kumwambia your hands are for loving, your hands are for sharing.
Mm-hmm.
Mikono yako ni ya kupenda, mikono yako ni ya kushirikiana na mwenzako, mikono sio ya kupiga.
Mm-hmm.
Mungu hakuumba mikono ili apige.
Mm-hmm.
Kwa hiyo unakuwa umemfundisha, lakini utajuaje kama hatusomi?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tutajuaje mambo hayo yote kama hatutafuti?
Mm-hmm.
So in order to do well kwenye hili eneo la kujikinga na kuendelea kukua na kujisaidia kufanya vizuri kwenye ngono kabla ya ndoa, neno ngono, anyway. Sex before marriage. Ni vizuri uwekeze kwenye maisha yako binafsi, kiroho, kimwili, nyanja ambazo wewe utachagua kufanya hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini la pili, jali muda. Jali sana namna unavyotumia muda wako, ina compliment of course hicho nilichokisema. Jali unavyotumia muda wako, jali na muda wa wengine. Kuna namna saa zingine tunahisi kama watu wengine muda wao sio hivyo. Kwa hiyo kama ni appointment ya saa 3, wewe utaenda saa 4. Hasa kwenye masherehe.
Mm-hmm.
Sasa sina nguvu ya kubadilisha sherehe. Mimi nakumbuka in our wedding tumefika ukumbini 6, no one is there. Kwa sababu watu wanajua tu wanasema saa 12 ni saa 2. Kwa hiyo tukabidi tusubirie watu. Lakini kama tamaduni fulani kabayabaya sana kwa kutokujali muda. 2 hours ni muda mrefu. Mambo mengi unaweza ukafanya. Sasa mimi na wewe tuchague kubadilika, tujali muda. Tukijali muda itapoteza idleness. Sababu mtu anafika kwenye ukumbi mfano 6, mmekaa hapo wawili. Mtaongea nini kama sio ujinga ujinga? Lakini if things were done on time, saa 12 sherehe imeanza, muda ujinga mno, unaenda nyumbani unafanya yako hivyo. Kujali muda, kujali muda inasaidia tufanye vizuri. Cha mwisho, jali au angalia marafiki au watu unaokaa nao. Jamani, watu wana mchango mkubwa katika mambo yetu yote.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Watu wanaweza wakawa baraka na watu hao hao wanaweza wakawa kwazo au laana kwenye maisha yetu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo ni muhimu sana katika hili eneo namna ya kuweza kujikinga na kufanya vizuri. Jitahidi ujiunganishe na watu wanaokufanya kuwa bora kila siku. Jiunganishe na watu wanaokufanya kupiga hatua kila siku. Sio mtu unakaa na mtu anakurudisha nyuma. Una best kila saa, biashara yako unapata hasara. Una rafiki kila saa na mume wako mnagombana. Una rafiki kila saa wewe na mke wako mnagombana. Huyo sio rafiki mzuri. Tafuta marafiki ambao mkikutana kuna mambo ya kiungu yanazaliwa. Tafuta rafiki ambao mkikutana, jana mlianza mna sifuri, sasa hivi mna vikoba vinavyoleta faida. Tafuta marafiki ambao jana mlikutana hauna kazi, kesho amekuunganisha uko kwenye benki ya BOT. Tafuta marafiki ambao wanakufanya uwe bora. Ulikuwa hupendi kuomba, sasa hivi tunakuona unapenda kuomba, kumtafuta Mungu. Tafuta marafiki ambao juzi ulikuwa unavaa vimini, uvae vizuri, umepata rafiki ambao sasa hivi unajua jinsi ya kujisitiri. Tafuta marafiki ambao wanakufanya kuwa bora. Kwenye Biblia tunamsoma Mariamu alipokutana na Elizabeth, kuna jambo la kimungu lilizaliwa.
Yes, come on, come on.
Ni kwa sababu alikutana na mtu ambaye alikuwa na kitu cha kimungu. Do you have a friend ambaye mkikutana kuna jambo la Mungu linazaliwa ndani yako?
Come on. Yes.
Do you have a friend ambaye mkikutana gerezani kama Paulo na Sila, hamtalalamika, hamtalaani, bali mtaimba kiasi kwamba mazingira yatabadilika?
Mm. That's so good. Come on. Yatabadilika.
That is the kind of friend you need to have.
Woo.
That is the kind of friend you need to have.
Amen.
Kwa sababu tukibaki na marafiki wazembe, Tutabaki kuwa wazembe na hatutapiga hatua.
Amen.
Mimi nakataa marafiki ambao hawanisaidii kuwa bora kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Stand up on your feet. Tusimame jamani. God is so good. Tamwomba pastor aje hapa mbele. Amen.
Jamani, wapigeni makofi Pastor Sarah na Pastor Neema. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki. Jamani, imesema moja nimelishika, usipoteze muda wako na usipoteze muda wa watu wengine. Wanasema muda ni pesa, si ndio? Kwa hiyo usipoteze pesa zako na usipoteze pesa za watu wengine, si ndio? Kama mtu anakupotezea muda, mwambie unanipotezea hela zangu. Unapoteza faida katika maisha yangu. Sitaki kuongeza chochote kwa sababu mmesema Mungu alichotaka mkiongee. Sitaongeza chochote. Nataka tu kama uko mahali hapa na haujampa Yesu Kristo maisha yako, jambo la kwanza, na hili tutalisema kila siku, ili tuwe na maisha ya mafanikio kwenye ndoa zetu, ili tuwe wazazi wanaoacha alama kwa watoto wetu, ni lazima tuwe na uhusiano na Mungu. Ili tuwe watu ambao ni taa na manukato kwa wanaopotea, ni lazima tuwe na uhusiano na Mungu. Kwa kama uko mahali hapo unasema nataka kumpa Yesu Kristo maisha yangu, unaweza ukanyosha mkono wako juu kama hujawahi kumpa Yesu Kristo maisha yako, mkono mmoja ukaweka kifuani. Tuombe pamoja kama kanisa, alafu tutaenda kufanya maombi kwa wale ambao wana matatizo labda ya mwili au mengine ya ndugu zao, tutaomba pamoja. Hebu twende kusema maneno haya. Baba, ninakuja mbele zako. Ninaomba Bwana unisamehe dhambi zangu. Ninataka niweze kuishi maisha ya kukupendeza. Niweze kuwapenda watu. Niweze kujipenda na kujikubali mwenyewe. Ili nitakapokuwa na mahusiano ya ndoa, iwe ndoa ya ushuhuda. Baba, ninaomba uniwezeshe kukuishia, niweze kutembea katika njia zako na kuisikia sauti yako. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa neema na rehema zako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Baba, ninakuja mbele zako nikisema asante kwa msamaha, asante kwa wokovu, asante kwa kusikia sauti za watoto wako ambao wanataka kugeukia wewe Bwana. Mfalme wa amani, ninaomba ukaambatane nao, ukatembee nao, ukawawezeshe kusimama na kukuishia wewe kila siku. Asiwepo mmoja atakayepotea Bwana, bali wote wakuishie wewe, wakaendelee kusikia sauti yako na kujifunza kutoka kwako. Mfalme wa ajabu, tunaacha yote mikononi mwako, tukiamini kwamba utawasimamisha kwa nguvu zako. We give you